To my channel. And also press this bell icon.
Wao kusimama hadharani na kusema kwamba Yanga imechangia shilingi milioni 100. Sasa kusoma comment, nimejaribu kuwa nasoma comment hapa kwa muda kwenye page ya Yanga toka walivyoposti jana. Sijakutana comment hata moja ambayo inakubaliana na hicho kilichotokea. Na wengi wanasema ndio tumeondoka hivyo, mwingine anasema najuta kuchangia tofali la ubingwa, mwingine anasema silipii tena kadi ya wanachama, mwingine anasema Yanga ina watu paka Chauma, inakuwaje unakwenda kuchangia? Sisi mambo yamekuwa ni mengi, lakini wengine wanasema ni kama viongozi labda hawakufikiria hili linakwenda kuwagawa mashabiki wao. Sisi tukasema hatuwezi kuondoka, hatujazungumza hili na wewe kama mdau wa michezo. Tuambie kwa upande wako.
Mimi nakaa Mbagala Kongowe kule. Sasa kule kuna magari ya ndugu zangu wa Ndengeleko, wa Zaramo na watani zangu wa Makonde. Kuna gari moja limeandikwa mwana kulitafuta mwana kulipata.
Hilo gari lipo
Lipo maandiko. Kwanza niwapongeze Dar es Salaam Young Africans kwa kutoka hadharani kwa mchango kake, kitu ambacho walichochangia. Lakini niseme tu rai, Dar es Salaam Young Africans ni taasisi na Simba Sports ni taasisi. Waloandaa mchango wanatamani kuona namna ambavyo taasisi zinakwenda kuchangia. Wakaweka option mbili. Wakaweka option ya dhahiri na wakaweka option ya siri. Sisi kama Simba tutakuwa tayari kuchangia, lakini tutajua namna ambavyo ya kwenda kuchangia kama taasisi. Kwa sababu tunajua taasisi yetu ina mkusanyiko wa wanadamu na ina mkusanyiko wa watu. Kwa sisi kama Simba tuna mipango yetu, tuna taratibu zetu, lakini wao taratibu zao kama Dar es Salaam Young Africans wamechangia Chama cha Mapinduzi, wametoka hadharani kuwafahamisha umma wamechangia. Ni jambo ambalo la kuwapongeza wao wenyewe, watajua namna na wanachama wao watakavyozungumza. Lakini mimi ni wasihi sana taasisi hizi. Taasisi zinakwenda kukusanya watu wa namna mbalimbali, na moja ya taasisi iliyokusanya watu ni Simba Sports. Kwa hiyo kuna michango ya dhahiri na kuna michango ya siri. Tuwapongeze Dar es Salaam Young Africans kwa jambo ambalo walifanya. Tuwapongeze kwa jambo ambalo walifanya.
kwa mnyama Simba.
Simba ni taasisi, tuna utaratibu wetu, tutafanya mambo kitaasisi.
Sawa, lakini kwa upande wako sasa, nimesema nazungumza nawe kama mdau wa michezo. Tunaona kuna watu wengine wamekuja na kujaribu kuwaelewesha mashabiki ambao wamepanic.
Rashidi, labda nikusaidie tu, mitazamo ya watu hailingani, kila mmoja na mtazamo wake. Lakini nimesema sisi Simba Sports ni taasisi, tuna utaratibu wetu, na ndio maana hata hao wanaotakiwa kuchangiwa wameweka option mbili. Wameweka mchango wa bayana, wakaweka mchango kwa siri. Tuwapongeze Dar es Salaam Young Africans kwa kutoka hadharani na kuambia Watanzania wamechangia, jambo jema, mwana kulitafuta.
Lakini si hakuna ubaya wote.
Na ndio maana nikapongeza shehe. Wewe unataka nisemaje Rashidi?
Yani kwamba lakini kwamba wewe kama mdau wa michezo sasa unakubaliana na hiki ambacho kinasemwa na baadhi ya watu wanajaribu kuelewesha kwamba Yanga ni miongoni mwa vilabu ambavyo ndivyo vilivyopigania uhuru wa nchi.
No comment Rashidi. Mungu hajaiumba dunia kila jibu lina swali, kila swali lina jibu. No comment.
Sawa, lakini si unajibu tu Kisugu au?
Sio kila swali lina jibu, nimesema no comment.
Kwa maana kwamba hili ni kubwa.
No comment.
Sawa bana.
Kwa hiyo baada ya kugundua Faisal Salum kumtoa pale ni ngumu, na ndio maana management ya Simba haikupeleka ofa kwa Azam. Management ya Simba haikutoka hadharani kwamba sisi tunamhitaji Faisal. Binafsi wana Simba wote tunakubali uwezo wa Faisal Salum, na tunaamini na tunatamani inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu uko mwaka Kabla Faisal Salum hajaondoka kwenye nchi kwenda kucheza mpira nchi za nje, atakuja kuitumikia Simba Sports.
Kisugu, ushahidi upo na tunasema ogopa sana teknolojia. Mungu na teknolojia vitu vinavyoogopwa sana. Hakuna mahala umewahi kuzungumza kwamba Fei atakwenda kucheza Simba.
Matamanio,
Nimesema ushahidi upo Kisugu.
nimesema matamanio ya kwangu mimi.
Watu watakuja na klipu zako Kisugu.
Nimesema matamanio ya kwangu mimi. Hata leo ukiniuliza nasema natamani kumuona Faisal Salum anaitumikia Simba. Hili neno nitaliongea. Na kwa nini natamani kumuona Faisal Salum anaitumikia Simba? Kwa sababu naamini uwezo wa Faisal Salum ni mkubwa. Na ndio maana nikasema sio mimi, mashabiki wote wa bara la Afrika kila mmoja anatamani kumuona Faisal Salum anakwenda kwenye timu yao kuichezea.
Tuliambiwa Jairut ambaye ni mzabuni kwa sasa tunaona anazalisha vifaa vingi ikiwemo jezi kwa Simba Sports Club kwa mwaka huu, kwamba alitoa ahadi ya kusajili mchezaji kipenzi cha wanachama na mashabiki, na miongoni mwa hilo ilitajwa kwamba tayari dili la Fei amekwisha likamilisha, na zipo clip hapa tunazo, mashabiki wengi wanathibitisha kabisa kwamba Fei anacheza Simba, na hata ndugu yako Dr. Mo, na ndio maana mimi nikasema Kisugu usije ukakana, ushahidi upo. Dr. Mo alisema akatwe hata kichwa ikitokea Fei hajacheza Simba.
Ni ngumu sana kumjibia mshabiki. Simba inaongozwa na management ya Simba. Simba tuna vyombo vyetu vya habari vya Simba. Kwa hiyo mshabiki kama ana matamanio, mshabiki akisema ana uhuru huo. Mshabiki akisema ana haki hiyo ya kuzungumza kwa sababu ya matamanio yake. Jayrutty ni kweli aliwaahidi wana Simba, mchezaji yote mlipotamani kuzungumza kumhitaji nitamleta, lakini hakuna sehemu aliposema ni Faisal, na wala hakuna mshabiki katika Jayrutty kuzungumza yale aloandika waraka na maoni kuyapeleka kwamba Jayrutty sisi tunamhitaji mchezaji huyu, yuko mshabiki huyo.
Lakini Simba.
Tulia Rashid kwanza, tulia, twende taratibu, tafika tu. Yupo mshabiki huyo. We mwandishi wa habari una ushahidi ya kuona namna ambavyo mashabiki wa Simba wamepeleka maoni yao kwamba wanamhitaji mchezaji fulani. Maana yake utasikia mashabiki wanazungumza matamanio yao. Leo hii wako mashabiki pamoja na Kisugu wanamtamani Faisal Salum, lakini leo hii wako mashabiki wanamtamani Okero. Leo hii wako mashabiki wanamtamani Nangu. Faisal Salum ni mchezaji wa Azam Football Club, na Simba tunaamini kwamba ana mkataba na timu yake. Nami nimeshazungumza sio mara moja, sio mara mbili. Japokuwa na matamanio yangu nilikuwa nazungumza kwenye mdomo, lakini kwenye nafsi yangu nilijua ni ngumu. Yusuf Salim Bakhresa nikaona ni ngumu kumwachia Azam kwa sababu Azam pia wana malengo yao. Leo timu inapokwenda kumleta kocha mkubwa kama Florent Ibenge, maana yake timu ina malengo makubwa.
Lakini tumeona mchezaji, timu inaweza kuwa na malengo na mchezaji na bado mchezaji akang'olewa vile vile.
Inategemea timu imemweka mchezaji sokoni, timu iko tayari kuuza. Clement Mzize huyo hapo, ofa kubwa, lakini klabu haiko tayari. Unasemaje?
Mbona Shabalala akaondoka Simba?
Mkataba wake umeisha.
Lakini alikuwa bado yuko kwenye malengo ya klabu.
Ya hilo sikukatalia. Inawezekana labda mtangazaji wewe mwandishi ulikuwa karibu na Fadlu Davids ukaona ripoti yake, hilo siwezi kukubishia.
Kwa
Lakini mimi naamini kama Simba ungekuwa bado anahitaji maendeleo ya kuwa Mohamed Hussein Tshabalala asingeondoka. Mohamed Hussein Tshabalala ameitumikia Simba miaka 11, na uko nyuma tetesi za kwenda Dar es Salaam Young Africa zilifanyaje?
sahihi kabisa.
Zilizungumzwa, lakini wakati huo wanamhitaji alitoka.
Kwamba hakuwa anahitajika kwa kipindi hiki.
Yawezekana pia,
Mohamed Hussein huyu kapteni.
yawezekana.
Kisugu bwana.
Yes, miaka 11 brother. Tumempongeza, tumemshukuru. Ameitumikia Simba na amefanya kila ambalo Simba linastahili kuwepo. Mohamed ametupa kombe la Tanzania bara sisi.
Sahihi.
Mohamed ametupa ngao ya jamii sisi. Mohamed ametupa kombe la Afrika Mashariki na Kati.
Mohamed ametupa mapinduzi sisi. Mohamed ametupeleka robo finali ya klabu bingwa barani Afrika. Mohamed ametupeleka finali ya shirikisho barani Afrika. Amefanya kila ambacho inastahili kufanya ndani ya Simba. Tumemwambia nenda katafute changamoto nyingine.
Kisugu, maneno yako Kisugu yanahifadhiwa. Kapteni ambaye bado alikuwa amevaa usinga.
Rashidi, kuna muda mwingine nikisema nasema la kusimanga, lakini wache nikufundishe. Mmoja katika makapteni wa Simba wamefanikiwa makubwa alikuwa mtu mmoja, sio kama mjua, anaitwa Suleiman Matola Veron, ambaye hivi sasa ni kocha msaidizi wa Simba Sports.
Mimi nilimsikia.
Matola anatupa mafanikio, anakuja kuchukuliwa na timu ya Sport ya Afrika Kusini. Alienda kwenda, aliondoka, alienda South Africa. Acha Matola, Rashidi, hichi kichwa mimi nitakifundisha leo. Kuna mtu mmoja anaitwa Juma Kaseja, Juma K Juma, captain. Alikwenda Yanga kwenda captain.
Msimu wa 2000 na ngapi?
Nafikiri ilikuwa kwenye 2008, 2009, 2007, 2008. Nenda kaangalie. Kwa hiyo sisi sera yetu Simba Sports, tunachokiamini, kama yuko mchezaji tuna mahitaji naye, hawezi kuondoka Simba Sports.
Kauli hii imekaaje kwenye kama vile kama kapteni atajisikiaje kwamba alikuwa kama alikuwa
Captain atajisikia vizuri kwa sababu wana Simba tumemwaga vizuri, tumethamini uwezo wake, tunampongeza mpaka leo, tunamtakia mema huko ambako anafanyaje, anakokwenda.
sawa. Tumalize. Bana, dirisha la usajili bado linaendelea. Kuna baadhi ya wachezaji wanaonekana wapo kambini kwenu, kwenye kambi ya mazoezi inayoendelea nchini Misri. Wengine hata majina yao hayajajulikana bado na hata sura zao hazijaonyeshwa. Lakini miongoni mwa sehemu ambayo imeleta maswali kwenye mechi ya juzi, tumeona watu wamechambua mtu kama Ladack Chasambi ameonekana anacheza nafasi ya beki wa pembeni, pamoja na kwamba mwalimu alisema amecheza kwa vipindi vitatu dakika 45 mara tatu. Tunaona kabisa pengo la fullbacks wa kushoto bado ni tatizo kwenye kikosi cha Simba, na watu wanasema sasa itakuwaje kuelekea msimu ujao.
Nikupongeze sana mwandishi wa habari. Kwanza umevaa husika wa kocha wa Simba, umejua kwamba kuna sehemu kuna tatizo. Lakini cha pili nakupongeza uliogundua tatizo huko Tanzania, Simba iko Misri.
Tumeona kupitia picha za video.
Lete mic huku. Wewe ushauriza shehe. Mbona unakuwa na haraka? Mimi nakupongeza wewe mwandishi wa habari kuvaa husika wa technical bench la Simba, ukagundua kwamba kuna fullback Simba kuna shida. Lakini pia nakupongeza ujuaji wako umekupeleka kujua ukiwa Tanzania Simba iko Misri. Lakini moja tu nikukumbushe, football imehama kwenye namba, football imeingia kwenye mfumo shekhe. Tulia kwanza, mbona haraka na mic shekhe? Kama unataka mic yako Rashidi nenda.
Sawa, tumalizie.
Lakini kama umekuja kuniuliza mimi, kuwa na subira. Ninachojua mimi, football imeondoka kwenye namba, mpira umekwenda kwenye mfumo. Na ndio maana leo hii kuna muda mwingine unaambiwa timu inacheza 3-5-2, niambie fullback wa kulia hapo yuko wapi? Fullback wa kushoto yuko wapi? Namba zimebaki kwenye hesabu kutimiza idadi ya 11. Ili upate 11 maana yake lazima uanze kwenye moja, unaishia ngapi? 11. Lakini mpira umeondoka kwenye namba, mpira umeingia kwenye nini? Mfumo. Moja tu nikusaidie. Unasema umeona wachezaji kule uwajui kwamba wamesajiliwa au kutokusajiliwa. Njoo Simba Day, vaa jezi yako ya Jeruti, pendeza, jezi ya kisasa, jezi bora, njoo Simba Day utaona wachezaji wa Simba.
Tumemaliza bwana, lakini nadhani hata wewe unatarajia kwamba pengo la Mohamed Hussein Tshabalala litakuwa ni vigumu mno kuliziba.
Sitaki kuingia kwenye kichwa chako.
Yani nimesema kwa namna ambavyo hata wewe unatazama.
Siwezi kuingia kwenye kichwa chako Rashid. Rashidi, nataka nikupe historia ndogo tu ya mwaka 90 mpaka 2024 kwenye mabadiliko kwenye Simba. Mwaka 90 tulikuwa na fullback mmoja anaitwa Twaha Hamidu Noriega. Twaha Hamidu Noriega 1990. Anatoka Noriega, watu wakasema Simba haiwezi kaziba hilo pengo. Akaja mtu mmoja anaitwa Modest. Hiyo tunakwenda naye 1993 kombe la kafu hiyo.
Akatoka huyo akaja, kuna watu wanaitwa kuna Kureshi Ufunguo. Mwamba mmoja alikuwa anapiga fubeki ya kushoto vibaya mno. Alipotoka kizazi cha Kureshi Ufunguo kikaingia kizazi cha mtu mmoja anaitwa Amiri Maftah. Tena pembezoni tulikuwa na watu wawili wote mashujaa. Jina la Clash, chua chini la Clash, juu na Devela. Huku tuna Amiri Maftah, akichoka anaingia mtu mmoja anaitwa JJ Juma Jabu. Haiwezekani. Tanzania ina watu zaidi ya milioni 60. Example, tutumie akili kawaida tu ya kuzaliwa, tuseme tuna wachezaji wanaocheza mpira watu 10,000 alafu asipatikane wa kucheza fullback ya kushoto.